William Ruto. Me, I must tell the country the truth about what's happening right now as we are speaking. Kuna clip hapa nataka kuonyesha ya Otiende Amollo akiwarn ama wakati alikuwa amewarn Oburu Odinga kuhusu mambo ya Edwin Sifuna. Akamwambia Oburu, usikuwe na mbio kukimbiza Edwin Sifuna. Sifuna will be a powerful man. This one I said it. I told the country, I told you, William Ruto, touching Sifuna will cost you. I said it. Sasa kama ulikuwa unaona mimi nilikuwa naongea mchezo kama ENDURUCHE and you never took me serious, angalia Otiende Amollo ameconfirm what I was saying. Nikajua huyu Sifuna will be a very powerful guy in our Kenyan politics. Sasa acha nikwambie ukweli wa mambo. Maybe unaweza kosa kuelewa why Otiende Amollo is saying this. Kuna grupu ya watu wako kwa broad-based government who are not satisfied with the marriage yenye mlikuwa nayo wewe na maybe Raila, lakini Raila nilikuwa najua alikuwa anakucheza. I said it in so many clips before. Nikajua foot soldiers wa Raila, kuna watu werevu hapa kina Otiende Amollo, akina Millie Odhiambo wenye wako hapo kwa broad based government, akina Ruth Odinga who are planning to exit from broad based government. I'm telling you, it won't take 2 months from now. Otiende Amollo, Mary Odhiambo Mabone, the bad girl, na Ruth Odinga, na kuna timu ingine nyingi kubwa sana kutoka hapa nyuma itatoka hapo iende kwa Sifuna. This one, put it somewhere, you'll confirm what I'm telling you. Ukiona venye Otiende Amollo anazungumza kuhusu Oburu venye alimuona, ni kumaanisha they are not satisfied to be in that broad-based government. Labda umeona hiyo ndio sababu unaharakisha kwenda tena Mount Kenya kwenda kuwachanganya ama kuwadanganya ama kutafuta namna ya kurudi kule. Hakuna, ulipata confusion. You were mixed up. You were not sincere with your presidency. That's why hapo kumegonga mwamba kwa Wajaka. Mount Kenya kumegonga mwamba. Kila mahali kumegonga mwamba. Kutoka zamani Ukambani huko unaenda kuligonga mwamba kitambo sana. Western Kenya, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula hawawezi kusaidia. Super Governor George Natembeya has taken over. Nairobi kumegonga mwamba. Umeona leo Mbadi amefukuzwa na watu hapa Nairobi. Amekimbizwa watu wakiimba one term, one term. You are cabinet secretary. Na hao ndio unaamini ati wanaenda kusaidia hapa mbele. You don't have a foot soldier who will step in the campaign field to campaign for you, William. Sasa nilikuoni mapema, nilikuambia hii maneno itakuja kukukost. Sasa uko hapo na hakuna venye utajitoa. Ulijiingiza ukaingia in the muddy, you can't get out of it. Unaendelea kuskid around hapo hapo, hakuna kusonga mbele. William, kubali yaishe, enda nyumbani, enda Sugoi. Me, I warned you, you never obeyed. Nikakwambia peleka nchi njia nzuri, eh? Panga serikali kae mzuri. Sasa unaona hapa umegonga mwamba, sasa hakuna reverse gear. Already Kenyans wamekuwa informed, they are updated. That's why I'm here also telling the country that we must shape Kenya going forward. I've told you, hii umegonga mwamba. Next episode inaileta.